Mheshimiwa Joseph Msukuma. Mheshimiwa jamani. Ngoja ngoja jamani, mimi si ndo nachagua wa kusema, si ndio? Haya, Mheshimiwa Selemani Kakoso. Mheshimiwa Josephine Genzabuke. Haya, upande wa wabunge tuketi, alafu upande wa Rukwa jamani, si ni ukanda?
Bado Rukwa.
Katavi akichaguliwa si anatosha?
Bado Rukwa mheshimiwa.
Sasa mnataka kila mkoa?
Bado Rukwa, Rukwa.
Haiwezekani. Tuketi tafadhali.
Mheshimiwa, bado Rukwa.
Tuketi tafadhali, wabaki upande wa serikali.
Mara.
Mheshimiwa Bashe na Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa, bado Rukwa. Mimi kwa kweli atakuwa hajanitendea haki.
Kanda ya kati mmewakilishwa huku. Waheshimiwa wabunge tuketi.
Mheshimiwa, bado Rukwa mheshimiwa.
Tuketi. Waheshimiwa
Mara, Mara, Mheshimiwa Spika, Mara.
wabunge tuketi. Waheshimiwa wabunge tuketi.
Mheshimiwa.
Rukwa kakae karibu na Mheshimiwa wa Katavi yule pale.
Katavi na Rukwa tofauti mheshimiwa.
Kakae na Mheshimiwa wa Katavi pale karibu ili mshauriane vizuri. Haya, tuanze na Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Mheshimiwa Spika, tunakushukuru sana kwa hapana, kwa upande wa serikali tunaomba kama itakupendeza na muda wa bunge lako unaruhusu, naibu waziri wa viwanda pia angechangia hoja hii.
Nilifikiri unaomba kuchangia.
Viwanda na biashara wa serikali ndio.
Aingie kwenye wachangiaji. Sasa hapa uwiano kidogo utakuwa mgumu kwa sababu serikali nimeshaweka wawili tayari. Kwa hiyo wabunge wanakuwa wamepelea. Haya.
Ongeza Mara, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Rukwa, Rukwa mheshimiwa.
Waheshimiwa tuketi, tuketi.
Tabora.
Haya, Mheshimiwa Exaud Kigahe.
Dodoma.
Rukwa mheshimiwa.
Mheshimiwa Rukwa.
Dodoma ndo inawalisha.
Mheshimiwa mbunge wa vijana.
Haya,
Mheshimiwa Spika, kanda maalum Mara.
asante sana waheshimiwa. Tutaanza na Mheshimiwa Ole Lekaita.
Ruvuma pia, Ruvuma.
Waheshimiwa tusikilizane. Mheshimiwa Ole Lekaita atafuatiwa na Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, Mheshimiwa Yahaya Masare ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi ya kuzungumzia habari ya swala la mahindi. Mheshimiwa Spika,
Muda wa kuchangia ni dakika 3.
okay, asante sana. Mheshimiwa Spika, Kiteto ni hub na ndio bread basket ya ukanda huu. Mheshimiwa Spika, tangazo la serikali la kufunga kupeleka mahindi nje tunaamini ilikuwa ni nia njema sana. Lakini kwa mfano Kiteto, mahindi kwa gunia ilishafika 90,000. Lakini baada ya zuio hilo, na nimetoka jana Kiteto, imekuwa 55,000. Tunachosema Mheshimiwa Spika, wazo la serikali kununua mahindi hapa limepokelewa vizuri sana na wakulima. Tunachoomba basi serikali inunue kwa bei ambayo wakulima walikuwa wauze huko. Tukitoa tangazo na likashusha bei itaumiza wakulima. Kwa hiyo tunachoomba ni rahisi sana. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, mahindi ilishafika bei 90,000. Kama mnatoa na kwingine naambiwa imefika 120,000. Kama mnataka kununua mahindi yote na pesa zipo, tengenezeni vituo, tuwe nayo Kiteto na kila kanda ya nchi hii, na tukubaliane bei hapa. Na Mheshimiwa Waziri, tangaza bei hiyo tena, chukua ile ambayo ndio the highest. Kama ni 120,000 ndio imekuwa the highest, serikali inunue kwa hiyo 120,000. Mkifanya hivyo, wakulima watakuwa mmewatendea haki sana. Mwaka huu mvua zilikuwa kidogo, upatikanaji wa mahindi imekuwa ni mgumu kidogo.
Kengele imeshagonga mheshimiwa.
Asante na Mheshimiwa Spika, na naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, atafuatiwa na Mheshimiwa Yahaya Masare. Mheshimiwa Joseph Msukuma ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia hoja hii. Mheshimiwa Spika, Wazo la serikali la kuwa na vituo hivi ni la muhimu na ni la msingi kwa ajili ya faida ya mkulima wa chini kabisa. Lakini Mheshimiwa Spika, vituo hivi vya NFRA viko vichache. Mwendo wa mkulima kutoka kata moja kwenda sehemu ambayo wameweka kituo ni mbali sana, hivyo kuongeza gharama katika ununuzi wa mazao hayo. Kwa mfano, mkulima anabeba mahindi anapeleka zaidi ya kilomita 100 kwenda kuuza. Obvious ile bei ya shilingi 800 itamkata mkulima. Kwa hiyo tunaomba vituo viongezeke, viwasogelee sehemu ambazo wakulima wapo. Hiyo moja. Lakini mbili, wale wauzaji ambao Mheshimiwa Bashe watendaji wako kule chini wengi sio waaminifu, wanaenda kusema mahindi haya hayafai, ni reject, lakini wakati huo huo wanaenda kuuziwa wao pembeni na kuja kuuza ndani. Of course hili swala linahitaji utafiti wa kiintelijensia ili uweze kuhakikisha hilo swala. Kwa sababu leo mkulima kabeba mahindi kilomita zake 5-6, amepeleka kwenye kituo, mnunuzi anasema mahindi haya hayafai. Hiyo nilisema hata kwenye parachichi, haya mahindi yameharibika. Lakini usiku watu wachache wajanja madalali wananunua na tena wanapeleka kwenda kuyauza kesho yake. Tunaomba uangalizi wa karibu uwepo na kuhakikisha maadili yanakuwepo kwa wale wanunuzi. Lakini Mheshimiwa Spika, tunaomba wananchi pia wapewe uhuru wa kuuza. Hili ni soko huria. Nimelima mahindi yangu, nahitaji kupeleka mtoto shule, nikauze ninapotaka mimi, baadaye itatusaidia sisi kuweza kujua bei itakuwa juu na mkulima atajisikia ni vizuri akauza anapotaka. Mheshimiwa Spika.
Kengele imegonga, asante sana.
Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Yahaya Masare atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma. Mheshimiwa Selemani Kakoso ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwanza naunga mkono hoja hii, na uwazi na ukweli ni kwamba hadi tunapoongea Mheshimiwa Spika, NFRA hawajaanza kununua mazao mahali popote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, sisi wilaya ya Manyoni tunalo ghala ambalo NFRA wananunua mahindi, hakuna hata mtu mmoja wa NFRA pale, lakini wakulima wa Itigi, wakulima wa mkoa wa Dodoma, wakulima ambao wanauza katika soko la kimataifa la Kibaigwa mahindi yaliyokuwa yamefika katika bei nzuri sana. Leo Mheshimiwa Spika, kilo moja ya mahindi imeshuka zaidi ya nusu ya bei iliyokuwepo kutokana na zuio. Na dhamira yetu ni nini Mheshimiwa Spika? Tuna nia ya kuwasaidia wakulima wetu, tuna nia ya kuwasaidia pembejeo, lakini bado hazijafika. Sasa wanapofanya jitihada zao, wanalima na wanunuzi wanakuja kununua mazao. Leo tunapoweka zuio Mheshimiwa Spika, tunawadhulumu wakulima wetu, na naomba sana serikali ione namna gani ya kutengeneza matajiri kutoka kwenye wakulima wa nchi hii. Sisi tusiwafanye wakulima sasa ni watu dhalili. Wakati wakulima wanatumia nguvu zao, wakati wa kuuza serikali inaingilia kati. Kwa nini isiweke uwezeshaji mkubwa? Mheshimiwa Spika, hata kule mipakani kwa nini visitolewe vibali hivyo? Kama ni leseni, nchi hii ni moja. Kwa nini kila isitolewe leseni mahali popote? Wananchi wakaomba leseni ili mradi awe na vielelezo vile tini, clearance na vile ambavyo ni vigezo vya biashara. Mheshimiwa Spika, tunaomba serikali irahisishe ufanyaji wa biashara katika maeneo mengi, hususan katika kilimo. Wakati serikali hainunui mazao, basi wale wenye kununua. Saa hizi wananchi baada ya kulima, uhitaji ndio umekuwa mkubwa, wanataka kupeleka watoto wao shule, wanataka.
Kengele imeshagonga Mheshimiwa, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja kwa mara nyingine.
Mheshimiwa Joseph Msukuma atafuatiwa na Mheshimiwa Selemani Kakoso. Mheshimiwa Josephine Genzabuke ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, naomba tumuogope Mungu sisi wabunge. Tunakumbuka mwezi wa pili na watatu tulivyokuwa tunapiga bei kelele humu kulalamikia mfumuko wa bei. Tulipotupa lawama ni serikalini. Sasa kama serikali imeamua kuweka utaratibu ili tukipiga kelele iwe na majibu. Mheshimiwa Spika, nilinde. Mimi ni mfanyabiashara na mimi na export mahindi. Kuna wengine humu hawafanyi hiyo biashara. Mimi najitoa kusema mimi nafanya hiyo biashara. Hakuna mahala serikali imezuia kutoa mahindi nje. Mimi mpaka leo natoa. Lakini nataka niwaulize wenzangu wa bunge, ni nchi gani ambayo inafanya biashara kiholela? Watanzania zaidi ya 50 waliandamana Zambia juzi, wameenda kununua mahindi Zambia yakakamatwa kwa sababu hawakufuata utaratibu. Mheshimiwa Spika, masharti yaliyowekwa ni kukata leseni na kufungua kampuni. Mwogopeni Mungu.
Waheshimiwa wabunge, mimi nafanya hiyo biashara, na mimi Mheshimiwa Spika, jimbo langu linaongoza kwa kulima kanda ya Ziwa. Wanafahamu wabunge, watu wanatoka Uganda na mamitumbi wanakuja kukaa ziwani, wananunua, wanapakia na hela za Uganda na matakataka bila kufuata utaratibu. Hii wasomi wa design gani? Utawezaje kucontrol hata hizo dola tunazohangaika? Wekeni utaratibu, watu wapate utaratibu, hela ziwe kwenye system ya serikali, ndio tutapata hata dola kutoka nje.
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa. Taarifa.
Tutakaribisha magaidi, mafanyabiashara, matakatishaji. Ndugu zangu wafanyabiashara, wabunge, ni kwamba Mheshimiwa Spika, masharti ya kufungua kampuni ukianza leo saa hivi saa 4, saa 10 una leseni.
Haya, asante sana.
Taarifa.
Jana Wakenya 30
Haya, asante sana. Kengele
Taarifa.
wamekata, mnaogopa nini?
imegonga mheshimiwa.
Taarifa.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, muda wa kuchangia ni dakika 3. Sasa tena ikiingia taarifa hapo kidogo itakuwa mtihani. Mheshimiwa Selemani Moshi Kakoso atafuatiwa na Mheshimiwa Josephine Genzabuke. Mheshimiwa Deus Clement Sangu ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika. Awali ya yote ni kushukuru kunipa nafasi. Maelezo aliyoyatoa Mheshimiwa Bashe kwenye bunge hili jana ni vitu viwili tofauti na uhalisia uliopo huku. Mheshimiwa Spika, mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa na mikoa yote ambayo inazalisha zao la mahindi, bei ya mahindi ilikuwa nzuri sana katika kipindi ambacho soko lilikuwa huria. Mkoa wangu mimi gunia la kilo 100 lilikuwa likiuzwa shilingi 90,000 mpaka 95. Hali halisi baada ya maelezo ya Mheshimiwa Waziri, leo hii mkoa wa Katavi mahindi ni shilingi 50,000, 60,000. Kwa hiyo ni anguko kubwa sana kwa wakulima. Maelezo ambayo yanazungumzwa na wenzangu na Mheshimiwa Msukuma ambaye amesimama hapa, asilimia kubwa ya maelezo hayo ni wale ambao ni madalali walanguzi ndo wanaoenda watachangia hii hoja, lakini uhalisia kwa mwananchi mkulima ambaye anazalisha ana masikitiko makubwa sana. Mheshimiwa Spika, NRFA hawana uwezo wa kununua mahindi kwa sasa na masharti yao ni magumu mno. Lakini namba mbili, mfumo uliozungumzwa na Mheshimiwa Waziri haujafunguka mpaka sasa. Ni vitu viwili tofauti vinavyozungumzwa, lakini asisahau Mheshimiwa Waziri alisimama kwenye bunge hili akauthibitishia umma kwamba hakuna mkulima yoyote atakayezuiliwa kuuza mahindi mahala popote pale. Alishasahau. Ni jambo ambalo linafanywa tofauti kabisa. Mheshimiwa Spika, wazo kwa mikoa ambayo sisi tunazalisha zao la biashara ambalo sasa hivi tumeambiwa na serikali wenyewe wakatuhamasisha, zao la mahindi ni zao la biashara na zao la chakula.
Kengele tayari mheshimiwa.
Kazi ya serikali ni kununua mazao. Kama hawana uwezo wa kununua, waachie wakulima wauze mahala popote pale wanapotaka.
Haya, asante sana. Haya, asante sana. Asante sana Mheshimiwa Josephine Genzabuke atafuatiwa na Mheshimiwa Deus Clement Sangu. Mheshimiwa Aeshi Hilary ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Na mimi naomba niunge mkono hoja iliyotolewa. Mheshimiwa Spika, hakuna mtu anayepinga mambo ya wizara. Wizara ilitoa maelekezo kwamba wafanyabiashara watafute leseni, watafute tini namba ili waweze kufanya biashara yao vizuri. Mheshimiwa Spika, elimu hiyo haijawafikia watu wengi. Kwa hiyo watu wanahangaika, wanatupigia simu kila mara, utaratibu upi ufanyike. Mheshimiwa Bashe tunafahamu kabisa tangu akiwa benki bencha alikuwa ni mtetezi wa wakulima. Mheshimiwa Bashe, tunakuomba ujipambanue ili wakulima waweze kuuza mazao yao maeneo mbalimbali wanakotaka, kwa sababu mpaka sasa hivi wakulima walikuwa tayari walishapata wateja kutoka maeneo mbalimbali, kutoka mikoa mbalimbali. Kwa mfano sisi Kigoma tuko mpakani, walikuwa wanapata wateja kutoka Tabora, kutoka Musoma, kutoka Kagera na wengine kutoka Uganda. Tunaomba serikali iweze kutoa tamko wakulima waendelee kuuza mazao sehemu mbalimbali. Hivyo basi, Mheshimiwa Bashe, tunafahamu wewe ni mkulima na unawapenda wakulima.
Kengele imeshagonga Mheshimiwa.
Tunaomba utoe mchanganuo ili wakulima waweze kunufaika na kuuza mazao yao nje.
Asante sana.
Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Deus Clement Sangu atafuatiwa na Mheshimiwa Aeshi Hilary. Mheshimiwa Exaud Kigahe ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba kwanza niadimiti jambo moja ambalo linaleta masikitiko. Wakulima wa mahindi wamekuwa wakipitia misukosuko mikubwa sana. Mwezi wa 5 na wa 6 huu ambao upo mwanzoni walikuwa bei imefika 80 90 laki moja. Ghafla tu ni kama ni serikali hawakuwepo, hawakujua kwamba kutakuwa jambo hili. Ghafla bei zilivyokuwa hapo ndo na impose mambo mengi yanayojitokeza, documentation na nini. Na hii imekuwa ni tendency kwa wakulima wa zao la mahindi. Yaani kila mwaka kuna jambo, na kuna mtu mmoja anajaribu kuadimiti kwamba ule mchakato ni rahisi na nini. Ungekuwa rahisi, ungesababisha wanunuzi waje kirahisi. Na hii inatokana kwa sababu hamna competition. Jana Mheshimiwa Waziri umesema kwamba bei elekezi ni 800. Bei mahindi sio kama mafuta unaopanga bei elekezi. Bei ya mahindi inakuwa determined na competition, kwa maana demand na supply. Kwa nini imeshuka? Ni kwa sababu demand ya mahindi iko nani, supply yake ni kubwa, demand imepungua, wanunuzi hawapo. Kwa hiyo tuache soko huru. NFRA najua watanunua, lakini hawawezi wakanunua mahindi hata baadaye. Najua saizi hawanunui, hata wakija hawana uwezo wa kununua mahindi yote. Turuhusu competition, wafanyabiashara wanunue. Na hizi restriction tunakubaliana jambo lilokuja nalo serikali, muailishe mpaka mwakani, mjipange kwa mwaka huu. Tuachieni amani kwa wakulima wauze, nao wanataka wainue uchumi wao. Kwa hiyo niombe tu Mheshimiwa Bashe, tuailishe jambo hilo kwa sasa, restriction hizo. Kama tunaendelea na namna inavyoenda hivi, tunaenda kumuumiza mkulima wa mahindi.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Aeshi Hilary atafuatiwa na Mheshimiwa Exaud Kigahe. Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. La kwanza naomba ni declare interest kwamba na mimi ni mkulima lakini ni mfanyabiashara. Maria, mbona tuheshimiane basi. Mheshimiwa Spika, mimi naungana na hoja za wabunge waliokuwa wanaomba kwamba serikali sasa hivi jambo hili liahirishwe na haya masharti mengine yawekwe wakati wa msimu ujao. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwa sababu wakulima na wafanyabiashara wangejiandaa, lakini amekuja katikati ya msimu, wafanyabiashara wameshaanza kununua mazao na wengine wamesafirisha. Mheshimiwa Spika, pamoja na nia njema ya Mheshimiwa Waziri, ni rafiki yangu lakini tukaa naye hapa, ni muumini wa kutoweza kufunga mipaka. Mheshimiwa Spika, juzi Mheshimiwa Waziri aliruhusu magari ambayo yamezuiliwa mipakani yaruhusiwe yaende nje yaende Kenya na mengine yaende Rwanda. Mheshimiwa Spika, pamoja na nia ya waziri nzuri ya kuruhusu, lakini imetokea wale wote walikuwa na magari wamepigwa faini kila mtu shilingi milioni moja moja. Sasa Mheshimiwa Spika, inawezekana Mheshimiwa Waziri aliruhusu bila kuwapa maelekezo, lakini wakuu wa mikoa wameamrisha magari yote yalipe faini ya shilingi milioni moja moja bila kosa. Laiti wangelijua wangejiandaa mapema. Lakini Mheshimiwa Spika, si kazi ya mkulima kuhakikisha kwamba mwananchi wa Tanzania hafi na njaa. Ni kazi ya serikali kuhakikisha kwamba mkulima, mwananchi anapata chakula, lakini anapata vile vile huduma nyingine. Mheshimiwa Spika, hatujawahi kuona serikali ikimsaidia mkulima kwa 100%. Lakini mkulima huyu anajitahidi mwenyewe, anafanya kazi mwenyewe, analima mwenyewe, mwisho wakati wa mavuno tu.
Kengele imeshagonga Mheshimiwa. Kengele imeshagonga.
Nilikosa marehemu alijichanganya.
Asante sana. Mheshimiwa Exaud Kigahe atafuatiwa na Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba. Mheshimiwa Mohamed Bashe ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, na mimi nichangie hoja iliyopo mezani. Mheshimiwa Spika, kwanza tuweke wazi kwamba serikali hatujazuia au hatujafunga wafanyabiashara kuuza mazao yao nje, hasa zao hili la mahindi. Mheshimiwa Spika, hoja kubwa hapa ambayo serikali tunakuja nayo ni kuona namna gani tunarasimisha biashara zote kwenye sekta zote, ikiwemo hii ambayo imekuwa na changamoto kubwa sana, sekta ya kilimo, kwa maana zao hili hasa la mahindi. Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi, mwaka jana kama ambavyo wachangiaji wamesema, tulikuwa na changamoto kubwa sana.
Ya bei ya mazao mbalimbali ikiwemo mazao ya chakula kupanda bei kukithiri vile ambavyo tumezoea, na sababu mojawapo ilikuwa ni hii ya kutokuratibu vizuri biashara ya mazao ya kilimo na hasa ya chakula. Mheshimiwa Spika, sisi kama serikali tunataka tuhakikishe kwamba tunarasimisha biashara zote ikiwemo ya kuuza mazao ya chakula ili wafanyabiashara waweze kuwa na bei mzuri ya kununua kwa wakulima, kwa sababu kumekuwa na taratibu sasa walanguzi na hasa wengine kutoka nje ya nchi kwenda kununua moja kwa moja kwa wakulima kule chini kwa bei ya chini ambayo haina maslahi, haina tija kwa wakulima. Lakini pili, tunataka tuone kwa uratibu huu, maana yake na yule mkulima wa chini anaenda kuuza kwa vipimo, sio kwa njia zile ambazo tulizoea rumbesa, ndonya, mandoo na kadhalika. Hii imeenda kumuumiza mkulima kwa kiasi kikubwa. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, tunataka tu formalize kwamba sasa hawa wanafanya biashara wawe na leseni, na sasa hivi tumerahisisha Mheshimiwa Spika kupitia kituo cha pamoja kutoa leseni ambazo zinawasaidia wafanyabiashara kufuata taratibu zote ili waweze pia kuchangia pato la taifa katika kulipa kodi, lakini pia kumwezesha mkulima aweze kupata bei nzuri. Lakini la tatu, Mheshimiwa Spika, kama ambavyo alisema Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, tunadhani sasa ili kusaidia wakati huu kabla ya utaratibu hujakamilika, NFRA waendelee nao kununua kwa bei ambayo tunadhani itakuwa haimuumizi mkulima, lakini pia ni faida kwa mfanyabiashara ambaye atakuwa amefuata taratibu zote ili aweze kuuza popote anapoweza kuuza. Lakini hata mkulima mwenyewe, kuna wakulima wengine ambao wana mazao mengi makubwa ya kutosha, wanaweza kuuza hata nje kama watafuata utaratibu huu ambao tumesema. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi kuchangia.
Asante sana. Mheshimiwa Dr. Lameck Mwigulu Nchemba atafuatiwa na Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa hii ili na mimi niweze kuchangia. Mheshimiwa Spika, nitanukuu maneno ya waziri wa sekta. Mheshimiwa Spika, ukifuatilia mjadala niliona kuna maeneo hivi ambayo yalikuwa yanaleta confusion kidogo. Kwa hiyo ningeomba nisisitize ambayo Mheshimiwa Waziri wa kisekta alisema. Serikali haijafunga mipaka. Nadhani tukiongelea kufunga mipaka, tukiongelea NFRA tunaleta mchanganyiko. Serikali haijafunga mipaka, na hili waziri wa kisekta alisisitiza sana. Serikali imetoa utaratibu wa namna ya kuvuka hiyo mipaka, na waziri wa viwanda hapa naibu waziri amesisitiza na ameonyesha jinsi ambavyo masharti yale yamepunguzwa. Kwa maana hiyo, waheshimiwa wabunge, na jana Mheshimiwa Spika alitoa maelekezo, mimi nadhani tungejikita sana kwenye kuwahamasisha hawa wenzetu ambao wanauza hayo mahindi wawahi wachukue hizo leseni na wapeleke hayo mahindi nje, wanunue, kila mtu aende anunue. Soko wala hatujafunga wala hatujapunguza competition hiyo. Kila mtu aende achukue hiyo leseni anunue apeleke anakotaka kupeleka. Na tukishafanya hivyo ingekuwa ni vyema sana tungekuwa tunajadili kama upatikanaji wa leseni ni mgumu. Yaani ndio hilo ambalo lilitakiwa liwe jambo ambalo la mjadala, si kuhusu mipaka. Kuhusu mipaka, mipaka iko wazi, lakini kuhusu leseni watu wachukue leseni. Na waheshimiwa wabunge, mimi niwaombe tuelewane vizuri kwenye hilo. Serikali imeenda kuwekeza na kuona kwamba potential ya nchi yetu iko kwenye kilimo. Na kilimo naongea kwa dhana pana ambayo kuna kilimo, kuna mifugo na kuna uvuvi. Waheshimiwa wabunge, kama hivyo huo ndio mwelekeo, ni vizuri sana tuendelee kuweka misingi hiyo ya kufanya urasimishaji kwenye eneo hili. Lakini vinginevyo tutawafanya watu wetu waumie, alafu hiyo nguvu yote watu watakuwa wanajiingilia tu kama matunda ya mtu wa barabarani, kila mtu anachuma na kuondoka, ambayo si kitu sio kitu kizuri. Kuhusu NFRA, hiyo tumeongeza ushindani tu, tumeongezea fedha kwa NFRA ili aweze na yeye kununua.
Sekunde 30, malizia mheshimiwa, kengele imeshagonga.
Ndio maana mwaka jana ilikuwa tu 100,000, sasa hivi tumeenda 400,000 na fedha hiyo imeshapatikana. Maana hiyo hiyo itaenda kuongeza bei kwa mkulima na kuweka uhakika. Mheshimiwa Spika, nadhani tuwaelimishe watu wetu wawahi wapate hivyo vibali na waweze kuuza mazao wanakotaka kuuza.
Asante sana Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge na Watanzania wenzangu, nataka tu niwahakikishie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Na serikali ya Chama cha Mapinduzi haiwezi kuinstitute sera wala utaratibu unaoenda kummaliza mkulima. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, je, serikali imezuia kuuza mazao nje? Jibu, serikali haijazuia kuuza mazao nje. La pili, Mheshimiwa Spika, kuna hoja imesemwa na Mheshimiwa Spika, hata dakika 3 zikiisha naomba uniongezee. Nataka niongee polepole kwa heshima, kwa unyenyekevu, wanielewe. Mheshimiwa Spika, mfumo wa kutoa export permit unafanya kazi ama haufanyi kazi? Jibu, mfumo unafanya kazi. Jana peke yake, Mheshimiwa Spika, tumetoa export permit zenye jumla ya tani 3640 siku moja, toka tarehe 1 mpaka siku ya tarehe 22 tumetoa export permit zenye jumla ya tani 32,000. Sasa naomba mnielewe kwa nini tumeweka utaratibu. Wiki iliyopita Wizara ya Kilimo tumepokea notice kutoka Mamlaka ya Afya na Chakula ya nchi ya jirani ikitunotify kwamba mahindi yetu yaliyoingia kwao moisture content ni 18%. Mnataka tuue soko hili? Yaani nataka nijiulize hili swali. Ni lini tunataka kuruhusu tuanze kufungua boda tupeleke nje? Ikitokea condemnation moja tu inaua biashara yetu yote. Na ni kina nani wanaopeleka? Mheshimiwa Spika, sio wafanyabiashara wa Tanzania. Mheshimiwa Ayeshi yuko pale, huwa ananunua mahindi Zambia. Muulizeni lini kaenda kununua mahindi kama yeye, lazima apitie kampuni ya Wazambia. Why do you want foreigners to come and go to our farms? Mnataka kuua small business. Yaani mtu atoke nje aingie kwenye mashamba ya nchi hii aondoke na roli lake, nimpe phytosanitary. Sintampa phytosanitary. Foreigner yoyote anayetaka kununua mazao ya Watanzania aingie asajili kampuni, aingie mikataba na makampuni ya Watanzania. Hilo la tatu. La mwisho, Mheshimiwa Spika, ni hivi, siwezi kuwa waziri wa kilimo ambaye anataka mkulima akose soko la mazao ya chakula. Tutayauza mazao ya chakula kwa utaratibu maalum. NFRA imefungua vituo. Leo magazeti yametangaza vituo 44 katika mikoa 8 na tumetangaza bei ya kununulia kati ya shilingi 600 mpaka 1000 kutokana na kituo. Kuna hoja kwamba masharti ya NFRA sio marafiki. Mheshimiwa Spika, ni hivi, huko nyuma serikali haikuwa na miundombinu ya kukaushia mazao. Tumeshafungua maghala 8 na mbunge wa Sumbawanga mjini yule pale shahidi. Katika kituo cha kwanza tulichoanza kununua mahindi nchi hii Sumbawanga mjini, na tumenunua mahindi mpaka yana moisture ya 15, tunayaingiza kwenye mashine tunayakausha. Ile 3% inayopotea tunaiongeza kwenye cost of our production. Hatuendi kuchambua. Tumewaagiza NFRA, mkulima akifikisha mahindi, kwa kuwa tunajua wakulima wetu wanapovuna huwa wanapiga kwa fimbo, yanakuwa yana uchafu. 10 to 15% ya hayo mahindi yanakuwa yana uchafu. Tumewaagiza NFRA, chukueni mahindi kwa wakulima, kwa kuwa Sumbawanga mjini, kwa kuwa Manyara, kwa kuwa Katavi, haya maghala na vihenge vimekamilika, tutayapeleka hayo mahindi maeneo hayo, tutayakausha, yatakuwa na moisture inayotakiwa, tutayasafisha. The 10% wastage tunayoipata tunaiingiza kwenye gharama yetu ya ununuzi. Niwaombe waheshimiwa wabunge, na nitake nitumie nafasi hii kuwatangazia wakulima, usiuze mahindi yako kama uko mkoa wa Katavi chini ya shilingi 800.
Usiuze mahindi yako kama uko Kiteto chini ya shilingi 800. Usiuze mahindi yako kama uko Sumbawanga chini ya shilingi 800. Na serikali inachukua hatua hii, Mheshimiwa Spika, ya kutoa bei elekezi ili competitors wote wanapotaka kuyanunua mahindi wayanunue juu ya bei ya serikali. Kuhusu hoja ya CPB, Mheshimiwa Spika,
Haya Mheshimiwa, malizia dakika moja.
Mheshimiwa Spika, kama kuna changamoto tutazirekebisha, kama kuna changamoto, lakini tukubaliane, asisafiri mtu yoyote kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine kama hana leseni ya biashara. Hii dhana ya kuwafanya wafanyabiashara na Watanzania walioko kwenye sekta ya kilimo kuitumia neno wanyonge, neno wanyonge lisitumike kuhalalisha mambo ya ajabu. Niwaombe sana, tutarekebisha kama kuna changamoto, kama kuna difficulties za mfumo tulioweka tutaupitia, lakini hatujafunga mipaka, hatutofunga mipaka, lakini hatutaruhusu mtu yoyote kutoka nje kuingia shambani anunue kupitia Watanzania, asajili kampuni, na yoyote anayetaka kutrade atrade kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Na walioingia mikataba na CPB, Mheshimiwa mbunge wa Iringa mjini,
Asante sana Mheshimiwa. Malizia.
waliolipa fedha kwa CPB wana mikataba, na mikataba imeonyesha kwamba wametoa bei. Wale wamekuwa wajanja, walisaini mikataba ya bei ya juu, walivyoona mavuno yameanza wanataka kurudi kurenegotiate. Wamesha saini mkataba, fedha hazitarudishwa, watayachukua mahindi kwa bei ya shilingi 900 waliosainia mikataba, na tumeshawapa CPB export permit, wawape hivyo vibali vya kupeleka nje, lakini watapeleka nje kwa bei ya mikataba. Tofauti na hapo hatutaruhusu.